Utaanza kujitambulisha mwenyekiti. Sio umenielewa tayari?
Nimekuelewa. Mimi naitwa Kasim Selemani Mkwama, mwenyekiti wa tawi la Yanga Kawe. Tumeitisha mkutano wa wanachama wa Yanga tawi la Kawe. Madhumuni makubwa kama maagizo tuliopewa kutoka makao makuu kwamba kila tawi lifanye uchaguzi, na sisi kama tawi la Kawe tunayo sifa ya kufanya uchaguzi kwa sababu tumeshatimiza wanachama zaidi ya 100. Kwa hiyo leo tumewaita wanachama, tumewasomea kanuni na tumewaambia fomu zipo na tumeunda kamati ya kusimamia uchaguzi. Tunategemea kutangaza tarehe ya uchaguzi siku yoyote kuanzia leo.
Mwenyekiti, pengine mtu anaweza kujiuliza kwamba kwa nini mmesubiri mpaka zile wiki mbili ambazo mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya Yanga Afrika Mchunga Hela ameongeza. Katikati hapa nini ambacho kilikuwa kinakwamisha mpaka mmesubiri muda huu wa nyongeza?
Ni sawa kabisa, tulikuwa kwanza bado hatujafikisha wanachama 100. Kwa hiyo kulingana na katiba yetu hatuwezi kufanya uchaguzi kabla hatujafikisha wanachama 100. Baada ya kufikisha wanachama 100 ndo tukaanza kufanya pilika ya kufanya uchaguzi.
Pengine sasa kama mwenyekiti ambaye sijajua kama utagombea tena au vipi, lakini tunaweza kusema kama ambaye anamaliza muda wake, unatarajia kupata Yanga ya namna gani hasa kwenye tawi lenu, kupata viongozi wa namna gani?
Sawa kabisa. Yanga tuko kwenye mabadiliko ya uongozi, uendeshaji wa klabu yetu ya Yanga kuanzia makao makuu mpaka kwenye matawi. Kwa hiyo tupo katika mageuzi ya uendeshaji wa Yanga African mpaka kwenye matawi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana na kutafuta viongozi wenye maadili ambao watasaidia kufanikisha tawi kwenda juu na Yanga African kwenda juu. Yanga wewe.
Kingine labda cha kumalizia, tetesi nyingi za usajili katikati hapa zinazungumzwa, pambana huku na huku kwa ajili ya kuelekea msimu ujao, lakini mnajiandaa kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa ligi, bado kuna mechi ya fainali ya FA. Kama mwenyekiti, kipi ambacho unaweza kuzungumza?
Yanga tumejiandaa vizuri sana. Kama mwenyekiti naye information kutoka makao makuu kwamba tumejipanga vizuri sana na tunahakikisha kwamba mwaka huu ubingwa tunao. Kile kitabakia sasa hivi tunasajili kulingana na mashindano
Kimataifa.
ya kimataifa. Yanga wewe.
Mwenyekiti, shukrani.
Haya, asante sana. Asante. Mimi kama mwanachama wa Yanga na kiongozi wa tawi la Kawe tumesema kwamba tumeangalia na tumetizama kwamba wale wanatufaa kuongoza klabu yetu ya Yanga African Sports Club na kiongozi imara na wako vizuri sana na mifano wameonyesha kabla hawajawa viongozi. Yanga wewe.
Tutarajie kuiona Yanga namna gani mbeleni baada ya uchaguzi?
Yaani baada ya uchaguzi tutizamie kuiona Yanga imara kama jina lake lilivyosema, Yanga imara, na kweli sasa hivi tunataka kutizamia Yanga imara ambayo itakusanya makombe. Watakuta watu maajabu kwamba hapa tunaleta kombe la kimataifa. Yanga. Jina langu naitwa Kasim Selemani Mkwama, tawi letu linaita Kawe, tawi la Yanga Kawe Ukwamani.
Shukrani.
Haya.
Naitwa Richard Ezekiel Ngula, mzee wa Madela, Yanga Afrika. Wengi wanamkula ananifahamu, Kitenge ananifahamu. Kitenge ambaye nilishawahi kuzimia, wakati sijawahi kuzimia. Lakini iko hivi, Yanga sasa hivi tamu. Kuanzia Mayele mpaka wachezaji wote Yanga ni tamu. Sasa hivi tuna raha. Yaani atakayekwambia hatuna raha huyo koro. Yaani makoro sasa hivi hawana raha. Wana miaka 5 hawatachukua ubingwa kama miaka ile iliyopita. Sasa hivi ndo tumeshaua. Sasa hivi kwanza mfumo wenyewe unaenda vizuri. Kadi zetu tofauti na kadi zao.
Kadi yangu mimi nikiingia supermarket na chanja, nikienda kwenye pantoni na chanja, nikiingia uwanjani na chanja. Wao kadi zao hazina hivyo. Uone kama ajabu. Sasa hivi tuna pesa. Yaani tuna pesa ya kumwaga, si mchezo. Yaani sasa hivi tuna raha. Yanga raha.
Ama wanawaacha sasa hivi kwenye nani zaidi? Nyie nini mnakwama nini?
Sisi hatuko kwenye nani zaidi, sisi tuko kwa wanachama.
Kwa nini?
Yaani kwenye wanachama sisi ndio tuna hela zaidi. Kwa sababu kila mwanachama anaingiza shilingi 29,000. Hasa 29,000 ndogo. Mwakani hao walioingiza shilingi 29,000, 24,000. Tuna wanachama wangapi? Tutakuwa na shilingi ngapi? Ndio maana siku ile Manara akasemaje? Si hatusemi kujenga uwanja. Hela tutakaopata tunajua tuifanyie nini. Sisi tuko vizuri. Yaani uwanja mwenyekiti atakayekuja ndio anatuambia bwana tunajenga Jangwani au tunaenda kujenga Kigamboni. Hatumpangii. Wao wanahangaika. Wao tunajenga uwanja, sisi tunafanya nini? Uwanja wenyewe hauishi. Yangu hayo bwana.
Salama kabisa.
Shwari. Wewe unaitwa nani?
Shwari kabisa. Mimi naitwa Mr. Asmani, mwenye nani ni mwanachama wa tawi la Kawe.
Leo mko na mkutano hapa, uzungumza na mwenyekiti hapa kwamba mnaelekea kwenye uchaguzi. Brief kwenye kile ambacho mmekizungumza. Mnatarajia kupata uongozi wa namna gani kwenye tawi lenu?
Kwanza kupata uongozi imara, kwa sababu Yanga tuko kwenye mabadiliko, tunatamani timu yetu iwe timu ya kisasa. Huwezi kuwa na timu ya kisasa ikiwa mjapata viongozi imara wenye weledi, wenye kuelewa nini wanatakiwa kufanya. Tuko kwenye mchakato wa kipindi hiki cha uchaguzi. Nitumie fursa hii kuwaomba wanachama wenzangu wa Yanga, kipindi hiki cha uchaguzi tusije tukagawanyika, tuwe kitu kimoja, twende kwenye uchaguzi, tuchague viongozi wetu imara watakaotusaidia kuipeleka timu yetu mbele zaidi. Hapa ilipofikia hapa iende mbele zaidi. Hilo ndo lengo letu sisi wanachama wa Yanga.
Licha ya uchaguzi wa tawi, lakini kuna uchaguzi mkuu ambao utafanyika tarehe 10 mwezi wa 7. Kama wanachama, matumaini yenu yako vipi kuelekea kupata viongozi wapya katika uchaguzi huo?
Kwanza kuna baadhi ya viongozi tunawatamani kwa sababu wametuvusha kwenye wakati mgumu, wametupeleka kwenye wakati at least leo tuna wanachama wa Yanga tunatoka mbele ya vyombo vya habari tukiwa tunajigamba. Ni wakati wa kampeni ni bado, lakini nataka nimuongelee kidogo huyu nani mgombea wa urais huyu ndugu Engineer Hersi. Kwa kweli mimi na imani naye sana. Kwanza ni kiongozi kijana, tunatamani kuwa na viongozi vijana ambao watatupeleka mbele kwa sababu ana nature, na ukimwangalia kwa weledi wake jinsi alivyokuwa wanatuandalia timu kwenda kutusajilia wachezaji wazuri, kiukweli natamani sana Engineer Hersi awe rais wa Yanga, Yanga hii mpya yenye imani, yenye kila kitu. Mwisho wa siku tunatamani kufika siku moja kama vile Pyramid, Al Ahly na timu nyingine zinazoendelea bara hili la Afrika.
Unaamini kupitia injinia mambo yatakuwa safi?
Kwa kweli hii ndio imani yangu kama mwanachama wa Yanga. Imani yangu imekaa sana kwa engineer. Najua au viongozi wengine ambao wamechukua fomu, na sio kwamba siwakubali, ila natamani siku moja engineer atusogeze hapa tulipokuwa, tusogee mbele zaidi.
Umejiandaje sasa, sherehe za ubingwa vipi?
Kwa kweli nafikiri Mungu akijalia, Jumatano wanachama wote hasa wa eneo hili la Dar es Salaam tukutane uwanja wa Taifa, twende tukaisupport timu yetu. Timu yenye raha, timu ya Mayele, Bangala. Hivyo unakaje nyumbani timu kama hii? Nawaomba sana wanachama wa Yanga wenye mapenzi mema na timu hii, twende Taifa Jumatano tukachukue pointi 3, tutawaze kuwa mabingwa nchi hii.
Bana, shukrani.
Nashukuru sana.